Na ufisadi na matumizi mabaya ya uongozi huwa vinajitokeza. Hivyo tunaona uwajibikaji kuwa ni kweli nguzo muhimu katika kuzuia rushwa na ndio kielelezo cha mjadala wetu wa leo. Katika ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2016, rushwa inatamkwa kuwa ni udanganyifu au kuwa na tabia isiyokubalika, hususan kutoka kwa mtu mwenye nafasi au uadilifu fulani au wadhifa fulani. Ripoti hii inasema kuwa rushwa inatafsiriwa pale mtu anapofanya jambo akikusudia kumpatia mwingine kwa njia isiyo ya haki au kujipatia yeye binafsi faida ambayo hakustahili au ambayo ni kinyume cha sheria na taratibu zilizowekwa, ambapo pia ni kinyume cha haki ya mwingine. Rushwa hutolewa na hupokelewa kwa malengo ya kumnufaisha mtoaji au mpokeaji kinyume cha utaratibu uliopangwa. Rushwa ziko za aina nyingi zikihusisha fedha, rasilimali nyinginezo, kupeana vyeo, rushwa ya ngono, uhamisho, rushwa ya uhamisho wa vituo vya kazi, rushwa ya kupata nafasi ya masomo. Vyote hivi ni aina mbalimbali za rushwa ambazo zinaweza zikatumiwa na zikaharibu utekelezaji wa. Ndugu mgeni rasmi, moja ya msingi ya uongozi wa ilichokuwa chama cha TANU ambacho sasa ni chama cha CCM ulikuwa unasema rushwa ni adui wa haki, sitatoa wala sitapokea rushwa. Hiyo TANU mwaka 1954, sheria zetu, katiba zilikuja after this. Mimi ninaamini huu ndio msingi mkuu katika jitihada za kupambana na kuzuia rushwa hapa nchini. Msingi huu wa uongozi ndio uliolijengea taifa letu kuamini kuwa rushwa ni adui. Hata hivyo, msingi huu umemomonyoka pamoja na kuwa na sheria mbalimbali zinazohusika na kupambana na kuzuia rushwa kuongezeka ukilinganisha na enzi za TANU. Sheria hizo kwa haraka haraka ni pamoja na Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya 1977, kuna sheria ya Whistleblower and Witness Protection Act, kuna sheria ya Anti-Money Laundering Act, kuna Prevention of Terrorism Act, kuna sheria ya PCCB, kuna sheria nyingi, Public Finance Act, Public Audit Act and the like. Sheria ziko nyingi. Kwa hiyo kusema kweli, wakati rushwa inashamiri, we cannot say kwamba Tanzania kama nchi ina lack the legal framework. Nafikiri kinacho lack is the will to implement the spirit of the law. Mbali na kuongezeka kwa sheria hizi, bado kumekuwepo na matatizo mengi ya utekelezaji wa sheria zenyewe. Natoa mfano miwili, likiwemo tatizo la wananchi wengi kutokuwa na ufahamu wa sheria zenyewe na kuwepo na ugumu wa utekelezaji wa sheria hizo. Natoa mfano miwili. The Whistleblower Act ni sheria nzuri ya kuencourage watu kujitoa katika kutoa taarifa kwa PCCB na nini zingine kuhusu mambo ya rushwa and the like. Lakini believe me, ni nani anayejua hii sheria? Ni very few people know it. Extremely few people know it. Ni sheria nzuri, imetengenezwa kwa nia njema ya kuencourage Watanzania tujitoe.
Tunajua sisi Watanzania tuna ile, Watanzania wana ile uoga, hataki mimi kusaidia polisi, anaogopa. Ni sheria ambayo ingedilute hiyo attitude, lakini it's not a known law, haifahamiki kwa watu. Juzi wakati natayarisha hii paper, I talked with some lawyers, wana sheria kabisa, believe me, and they didn't know kwamba hii sheria ipo. Unaona? Sasa kwa hiyo we have a challenge. Issue ya kuja na sheria is one thing, lakini as a state, as a government, aidha kwa kutumia vyombo vya serikali ambavyo vipo ama kutumia taasisi zisizo za kiserikali, jukumu la kuzifundisha hizi sheria ili zifahamike. Mimi nakumbuka zamani nikiwa NBAA Executive Director, zilipotengenezwa sheria za Public Finance Act na Public Procurement Act for the first time in 2001, serikali ilitoa jukumu kwa NBAA kufundisha hii sheria. Tulizunguka nchi nzima, believe, to train watu on these laws. Sasa siku hizi tunatengeneza sheria. Tena the worst thing about it, tunatengeneza sheria zetu kwa lugha ya Kiingereza and in a legal terminology. Kwa hiyo it's not that simple kwa mtu wa kawaida kusoma na kuzielewa. Another challenge. Ndugu zanguni, mgeni wetu rasmi ameongelea juu ya outcome ya Transparency International. Ukiangalia kwenye tovuti ya taasisi ya Transparency International, takwimu za Corruption Perception Index ya 2016 zinaonyesha kuwa Tanzania ni nchi ya 116 kati ya nchi 176. Na hii logic yake perhaps ni ile uhaba wa nafasi za ajira. Kushakuwa na scarcity anywhere, kushakuwa na scarcity anywhere, hiyo ni kiashiria cha rushwa. Lakini tunaambiwa jeshi, katika maoni hayo, jeshi la polisi limeonyesha kupungua rushwa katika jeshi la polisi limeonyesha kupungua kwa viwango vya rushwa kutoka asilimia 89 mwaka 2014 hadi kufikia asilimia 60 mwaka 2017. Sekta ya elimu, kiwango cha rushwa kimeshuka toka asilimia 42 mwaka 2014 hadi asilimia 10 mwaka 2017. A substantial reduction. Hata hivyo, bado ni changamoto kusema moja kwa moja kama kushuka kwa viwango hivi kunatokana na ongezeko la uwajibikaji ama ni uoga tu unaotokana na ukali wa serikali na viongozi wake kukemea rushwa, au umesababishwa na uwazi ama urahisi wa upatikanaji wa huduma za serikali. Tunachoweza kusema ni kwamba, na hii amezungumzia hata mgeni rasmi, kwamba rushwa bado ipo na sio tu serikalini, ndugu zanguni, bali hata katika sekta binafsi. Tunafanya makosa mara nyingi, vidole vinanyoshewa serikali, lakini believe me, rushwa iko both in the public sector and the private sector. Na naomba tukumbuke kwamba tunapozungumzia rushwa tusahau kuwa duniani kote serikali zinafanya biashara kubwa na sekta binafsi, hasa kwenye ununuzi wa huduma na bidhaa procurement, kama ujenzi wa miundombinu mbalimbali za serikali. Mara nyingi ni kupitia miamala hiyo ya manunuzi kunakozalisha vitendo vya rushwa kubwa nchini. Aidha, jamii ya Kitanzania bado inashabikia vitendo vya rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, matumizi mabaya ya madaraka na ukwepaji wa kodi. Ilifikia kipindi hata vyombo vya habari vikadiriki kuandika eti mtu kapewa ulaji pindi anapoteuliwa kwa nafasi yote ya uongozi. Mtu anapata uteuzi, magazeti yanaandika tena in big heading, kapata ulaji. So, kwa hiyo media ina send a wrong notion to the public.
Kwamba kuteuliwa kwa nafasi ile ni kama kumehalalisha ufisadi, which is wrong. Na matamshi kama hayo hayasaidii kupiga vita rushwa, isipokuwa yanaongeza vitendo vya rushwa. Tulijiaminisha kuwa uteuzi wowote ule unaotokea ni fursa ya aliyeteuliwa kuvuja mali za umma, kufanya ufisadi na hata kutumia madaraka visivyo. Ilifikia hata wakati watu wakawa na mawazo potofu kwenye ajira za taasisi za umma kama Mamlaka ya Mapato ya Tanzania TRA, Benki Kuu ya Tanzania. Mtu akipata kazi kule, wenzake wanamwambia, wanampongeza kwamba ameingia kwenye sehemu ya ulaji. That was, hiyo ndio concept ambayo unfortunately wa Tanzania tuliijenga. Hivyo ndivyo Watanzania na vyombo vyetu vya habari vilivyokuwa vinalichukulia hili jambo la rushwa hapa nchini. Fikra na mawazo mabovu kama haya yanachangia kukuza vitendo hivyo viovu vya rushwa katika jamii. Kwa mwendo huu itakuwa vigumu sana kwa nchi kupiga hatua zozote za maana za kupiga vita rushwa. Jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano za kuhimiza na kusimamia kikamilifu ulipaji wa kodi na kupiga vita rushwa utapunguza kwa kiwango kikubwa vitendo vya rushwa hapa nchini. Ni wazi kuwa Tanzania kama taifa halitafanikiwa kwenye mapambano dhidi ya rushwa endapo dhana hii ya jamii kushabikia rushwa na vitendo vya ufisadi bado itaendelea kuwepo. Kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2007 inaipa taasisi ya TAKUKURU jukumu la kupambana na kuzuia rushwa hapa nchini. Ndio wale wanaoisimamia sheria ile. Ni wazi kuwa jukumu hili kubwa na muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu haliwezi kutekelezwa na TAKUKURU yenyewe. Ni uongo tukisema kwamba TAKUKURU kama taasisi itaweza on its own ikafight rushwa na ikasucceed on its own. Ni uongo. Jukumu la kupambana na kuzuia rushwa linatuhusu sote, ikiwa ni pamoja na kukataa kutoa wala kupokea rushwa. Vile vile, taasisi zifuatazo naamini zina nafasi ya kipekee kuchangia katika kufanikisha vita inayopigwa dhidi ya rushwa hapa nchini. Taasisi ya kwanza ni taasisi za dini. Taasisi za dini nchini zina jukumu kubwa la kuwajengea waumini wao maadili mema na kuzingatia sheria, hivyo kuwafanya waumini wao waogope kutenda vitendo hivi viovu vya rushwa. Dini zote zinafundisha na kuhimiza waumini wao kuwa na maadili, kumwogopa Mungu na kupenda wenzao kama wanavyopenda nafsi zao wenyewe. Kama hivyo ndivyo, je, wanaofanya au kufanikisha utendaji wa rushwa, wizi wa fedha za umma na au matumizi mabaya ya madaraka ambavyo vyote vinaumiza wengine, sio kinyume na mafundisho ya imani za wanaotenda hayo? Ndio swali ambalo taasisi za dini kusema kweli zinapaswa kujitafakari na kufikiri. Hivyo nafasi ya dini ipo wapi katika swala zima la kujenga uwajibikaji na kupiga vita rushwa? Je, kweli taasisi za dini zinatimiza wajibu wake katika vita ya kupambana na kuzuia rushwa nchini? Nafikiri taasisi za dini zijitafakari, kwa sababu wanaotenda hivi vitendo ni watu gani? Si ni watu wako kwenye imani mbalimbali. Ndugu zanguni, nchi yetu inaongozwa na wasomi na wanataaluma waliobobea katika fani zao. Wengi wa watumishi na viongozi wa serikali ni wanachama wa bodi za usimamizi za taaluma zao, regulatory professional bodies, kama wahandisi bodi yao, wahasibu wakaguzi hesabu bodi yao, wanasheria na bodi ya board, madaktari na kadhalika. Na bodi hizi, lakini nasema vitendo vingi vya rushwa na matumizi mabaya ya rasilimali za umma yanatendwa, sio uongo, yanatendwa na wanataaluma. Wanaofanya ufisadi sio watu ambao hawajaenda shule. Wanaofanya ufisadi mkubwa ni watu waliosoma, ni watu waliobobea na wanafanya, na hawa wako registered kwenye mabodi yao, regulatory professional bodies. Kama mhasibu wewe una NBAA, una TAA. Kama ni medical doctor kuna medical na nini? Yeah. Ni kama you see, every profession has got a regulatory body. Bodi hizi zina miiko ya uadilifu, codes of professional conduct and ethics, ambazo zinapaswa kuzingatiwa na wahusika katika utekelezaji wa majukumu yake. Sasa iweje nchi inakumbwa na kashfa za ufisadi na hatuoni wahusika wakichukuliwa hatua na bodi zao za usimamizi? That is the issue. Where are the professionals? Where are we? Where are the professional bodies when these things happen? Kwa nini Watanzania tuna surrender everything, everything to the politicians? Wanasiasa wanatuambia pesa ya escrow haikuwa pesa ya umma, lakini 3 years later serikali inaambiwa irepay. If the government is repaying that money, ni pesa za nani? Zinazolipwa ni pesa za nani? Sio za wananchi. Lakini tuliambiwa na tukabelieve. Mimi nafikiri kwamba kusema kweli, my personal assessment kwenye hili swali, we professionals and the professional bodies which we are supposed to say are failing kwa Tanzania inapokuja kwenye issue ya kufight corruption. Kuna haja ya taasisi mbalimbali za umma na zisizo za umma, ikiwa ni pamoja na vyuo vikuu, kuanzisha mitaala ya kufundisha uraia wema, uzalendo, uadilifu na masuala ya rushwa hapa nchini. Alizungumzia mgeni rasmi kwamba zamani ndivyo ilivyokuwa, we were being taught from chini kule mpaka vyuo vikuu. Sasa hivi tunaona badilisha badilisha mifumo, kwa hiyo we take things for granted and things are going astray. Nafikiri perhaps kuna haja ya kujitafakari fanya hivi. Alafu kwa kuwa nina representative wa PCCB hapa, mimi niombe ukweli, kwa sababu PCCB cannot fight corruption on its own. PCCB waone umuhimu mkubwa wa kucollaborate na vyuo vikuu vyetu nchini, mjikite kwenye research kama alivyosema mgeni rasmi, what is happening, what should be done. Unajua? Na also PCCB nafikiri either on yourselves through either kwa kushirikiana sisi na taasisi zingine, mijadala kama hii ni very helpful, inakumbusha watu. You see, what would have been forgotten is rekindled in us, kuona umuhimu wa kuwa na maadili katika utendaji wetu wa kazi. Alafu niombe also kwamba PCCB, kwa kuwa PCCB ni chombo cha umma kilichopewa jukumu la kupiga vita rushwa, wawe more open, wawe more open, hasa inapokuja kwenye high profile cases, unaona zinakuwa reported or kwenye magazeti and everything, lakini we are not told of the conclusions. Nafikiri kusema kweli, PCCB isikie kwamba ina responsibility ya kuambia Watanzania ile kesi iliyokuwa reported some years back, end yake ilikuwa ni hii for whatever reason. Lakini unapoona vitu vinaanza na moto alafu they just fizzle out, inakatisha watu tamaa ya kuwa aggressive katika ku volunteer information. Hata nikipeleka kafanyika nini? Sasa mimi nafikiri tusifikie huko, kwa sababu nia yetu ni kutaka kuona nchi inakuwa better.
Nipende kumalizia kwa kusema kuwa adui rushwa ana gharama ambazo zinaweza kudhoofisha uwajibikaji na maendeleo ya nchi. Rushwa inaikosesha serikali mapato yake halali, hivyo kuinyima serikali uwezo wa kutoa huduma kwa wananchi wake ipasavyo. Kama ambavyo tumeona, rushwa inanyima haki kwa wananchi walio wengi na hivyo kuwasababisha wananchi kuichukia serikali yao. Gharama hizi zinaweza kuwa kwenye uwajibikaji wa kisiasa, kiuchumi au uwajibikaji wa kiutendaji. Kisiasa, gharama za rushwa hupelekea kufifia kwa uwazi na demokrasia. Imedhihirika kwa viongozi wote wa kisiasa, hiyo is not only in Tanzania, everywhere, wanaochaguliwa kwa kutumia rushwa ni lazima wakishachaguliwa ni lazima watajiingiza kwenye vitendo vya rushwa, kwa sababu that is the only way they can recoup pesa walizo invest kwa wao kuchaguliwa. Na unfortunately, na tunasema kweli, tumshukuru sana rais wetu, tumeona amelivalia njuga. In this country ilikuwa imefikia mahali it was impossible mtu kugombania ubunge hata udiwani kama hukuwa na mzigo wa mahela. You needed to bribe people to be elected. Sasa tukifika huko, it's a very bad situation. Na katika situation hiyo, kwa sababu unapokuwa na corruptly elected leaders ambao ndio wanapaswa kukemea rushwa, PCCB mtafanya nini? Who is going to push your agenda? Kama everybody elected aliingia kwa rushwa, and impossible. Tunaingia kwenye vicious cycle ambayo it will get us nowhere. Kwa hiyo hiki kitendo cha rais mwenyekiti wa chama tawala alichokianzisha, akiweza kukisustain, I will tell you, na Mungu atupe uhai, uchaguzi wa 2020 mtaona ile anxiety ya watu kutaka kuchukua mafomu itapungua drastically, itapungua drastically. And that is, I think, what the country requires, kwa sababu kwa kupungua tutakuwa tumeeliminate wale walaghai ambao wanaitafuta kuwa elected sio ku save the public but to save their public, to save their own interests. Kiuchumi, gharama za rushwa hupelekea taifa kupoteza fedha ambazo zingetumika kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Kwa mfano, fedha zilizokupuliwa kwenye EPA 133 billion, fedha ya escrow 322 billion is a lot of money, lakini utakuta ile pesa kwa maduka ina benefit wale wajanja wale wachache walio access to that money. Gharama nyingine ya rushwa kiuchumi ni kukatisha tamaa wawekezaji waadilifu kuwekeza nchini. Hiyo ni ukweli. With rushwa, wawekezaji watakao kuja kwetu ni wale ambao nao wana matatizo yao. Wale waadilifu, kwa nini aje kwako kama wewe uko rank 160 na wakati kuna nchi nyingine ambayo is better rank? Unajua, kwa hiyo katika ile decision chances are huyu atakwenda where rushwa is less. Katika kupambana na rushwa, ni wazi kuwa kunahitajika jitihada za makusudi kutoka taasisi za elimu pamoja na wanataaluma mbalimbali. Hii ni kutokana na ukweli kwamba watumishi wote na viongozi wote wanaojihusisha na rushwa walipitia katika vyuo ambavyo vilikuwa na jukumu la kuwapa stadi, utaalamu na maadili mema, ikiwemo uadilifu, uwajibikaji na uwazi katika utekelezaji wa majukumu yao. Aidha, wanataaluma wote wana jukumu la kusemea na kuelimisha wananchi juu ya masuala ya rushwa na madhara yanayosababishwa na rushwa. Ni jukumu la taasisi za kiraia na wananchi kushirikiana na serikali kupitia TAKUKURU katika kupambana na adui rushwa. Taasisi za kidini zina nafasi ya kipekee Ya kubadilisha mtazamo wa waumini wao katika hili tatizo la rushwa. Wajibu inapenda kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo TAKUKURU katika kusaidia serikali kupambana na adui rushwa, ikiwa ni pamoja na kujenga uelewa wa wananchi kuiona rushwa kama adui na kuichukia kwa dhati kutokana na madhara makubwa kwa jamii na maendeleo ya nchi yanayosababishwa na rushwa. Watanzania tunapaswa kuwa na utamaduni wa kuwazomea wanaotoa na kupokea rushwa na wavujaji wa mali za umma badala ya kuwafurahia na kuwashangilia kama ilivyo sasa. Watanzania tuwatangaze wana rushwa na wavujaji rasilimali za umma na tuwazomee. Ile nani ya Kiingereza wanasema name and shame the corrupt. Ninaamini kuwa kwa pamoja tunaweza kulifanya taifa la Tanzania kuwa huru na rushwa. Hili linawezekana ndugu zangu, limewezekana kwenye nchi mbalimbali kama nilivyozungumzia nchi ya Singapore. Na ukienda kwenye nchi za wenzetu, the Nordic countries, corruption is almost ndogo sana na ni bara. Mwisho, Wajibu inapenda kwanza nimalizie kwa kuishukuru sana tena, shukuru sana Chuo cha Mzumbe na uongozi wa Mzumbe kwa kutukubalia ombi letu la kuzindua hii mijadala ya uwajibikaji ambayo sisi tunaamini ni muhimu siku ya leo. Tunashukuru sana Shirika la Maendeleo la Uingereza DFID, Shirika la Maendeleo la Ujerumani GIZ, Shirika la Maendeleo la Uswisi CDC, pamoja na zaki za Twaweza East Africa na Foundation for Civil Society kwa kuendelea kushirikiana nasi bega kwa bega katika utekelezaji wa majukumu yetu. Baada ya kusema hayo, pende kuwashukuru sana na niseme niliyokuwa nayo moyoni mwangu ni hayo niliyosema. Naomba tuyatafakari, tuyajadili ili tuone kama nchi tunaweza kufanya nini katika kutatua hili tatizo la rushwa kwa ufanisi zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, makofi mengi, makofi mengi.